Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Leo vijimambo vya leo tunaongelea hawa baba watu wazima ambao waongo wanapenda kuwaongopea wakina dada au wakina mama. Utakuta kama vile kashakutongoza vizuri, kesho tu anakuambia tuondoke, kesho na zangu site, nenda kuangalia nyumba yangu. Wewe unajiandaa vizuri, nenda naye mpaka kule. Ukishafika kule site kule ndo kuna nyumba yake, basi labda ndo inatengenezwa bado haijaisha. Anaanza na kuzungusha zungusha, atakwambia hapa hii nyumba ikiisha ya kwako, chumba hiki kitakuwa cha kwetu, hiki kitakuwa cha mtoto wetu, hapa patakuwa choo, au unaonaje? Wewe tena hapa vizuri sana, tukiweka hapa choo, sawa, basi sawa. Aya, atakuchukua pale, atakuona nani kwa mafundi pale, atakuhakikisha kumbe muongo. Yaani pale site pale wewe umepelekwa wewe watano pale site. Ila wewe sasa unaanza kusema, "Hey, kanipeleka hadi site." Sio nini? Muongo. Hapo site hapo yani mnabadilishana tu kwenda hapo site. Umeenda wewe watano, kama sio watano wa saba hata wa 10 umeenda. Anakuhakikishia kabisa hapa tuweke mlango Mlango situweke wa kioo au wa kawaida. Ah, wewe tena unajimaliza. Kumbe mwenzako yule baba ana familia yake, ana mkewe. Yaani pale anakuwa ndo anakulingishia. Hata sijui tu yani wewe ndo sijui ndo umpende, sijui ndo ujimalize ukiwa naye, yaani hata ieleweki. Ah, baba tena wenye vijimambo hivi wapo wengi sana wapo. Utakuta mwingine akishatoka pale anakupeka kesho tutaenda na kiwanja Mbande. Hapo labda akakupeleka kwenye nyumba yake nani Vikindu. Anakwambia na kiwanja Mbande. Wewe tena sawa. Unarudi nyumbani unakwambia utamani kesho ifike haraka, upeleke kwenye kiwanja tena ukatambu, upeleke tena site kwenye kiwanja tena ukakione. Sio, unanielewa? Wewe tena nakwambia unaweza kukaa nyumbani, nakwambia basi ndio unakaa na wenzako. Unaanza. Nakwambia yule baba hamwezi amini, nimeonana naye tu jana. Leo nakwambia tumeenda site, ana nyumba kubwa anatengeneza, kaniambia na ile nyumba ikiisha tu ya kwangu mimi. Muongo. Tena unajihakikishia kabisa ile nyumba ya kwangu mimi, kama ndo umepanga, unaambia kabisa mama nyumba yako. Mama ya nyumba na sisi mwezi ujao kuna nyumba ikiisha tu na nyumba yangu kisha nahamia. Wewe tena kama ndo ule mama tena anaanza kuambia madalali watafute mtu mapema pale. Kumbe yule baba tu ni anakuongopea muongo. Asubuhi imefika anakupeleka kwenye kile kiwanja. Kiwanja ndo hiki, sijui hiki kiwanja nacho, hiki nyumba kule kiisha, mafundi wale wale wanakuja kujenga na huku. Kwa hiyo nyumba yote zikiisha mbili utachagua mwenyewe ukae wapi. Kama utaanza kwanza kukaa pale, nyumba ile ukiichoka unakuja kukaa huku, ni muongo huyo mtu tena mpaka muongo tena. Basi mwambie je, haya sawa hivyo vitu vyote vyangu. Basi niandikishe mimi hizo hati nizione. Akupi. Kweli au mtu mwingine utakuta mtu ananunulia mtu mpenzi wake gari. Akishamnunulia gari, yani ndio gari tu basi na funguo basi. Kweli akupi. Watu kama hao waongo. Tena msikie kabisa mkajimaliza sio ni nani muongo. Ile nyumba tu ikishaisha, huyo mtu tena haonekani tena, hapatikani tena kwenye simu. Tena kila namba, kila ukipiga, namba unaopiga haipatikani. Yupo na familia yake, wewe huko ndo kama ulijimaliza, kama ulifanya nini. Ndio mwisho wa siku mnakaa mnafanya kazi kila siku ni wakina dada kulia. Mambo yenyewe ndo kama hayo. Mimi aliniahidi atanipa nyumba, sio atanipa nini, waongo tena mpaka waongo tena, yani waongo. Yatabidi muwe makini na watu. Yaani vijimambo vipo. Watu wengi sana wanalia kutokana na mambo kama haya. Mwingine ukuta mtu anamwambia kabisa, yani nyumba usiwaze, ikiisha tu, sio na nini. Mdada tunakwambia hiyo site hiyo. Yeye tena mdangia hata labda kuna kitu mafundi anakitaka, yeye ndo anapeleka kule site. Yaani tuseme si ndo anakuwa kama si ndo, yaani anakuwa kama si ndo kitoi chake yule baba. Yule baba labda hayupo, yupo kazini kwake huko, mafundi kule kuna kitu anakitaka, yeye tena anampigia simu. Baby, kule mafundi kuna kitu fulani kinatakiwa au kuna cement inatakiwa. Wewe tena unachukua bodaboda huu mpaka hapo wanapouza hivyo vifaa vya ujenzi. Unachukua nakwambia, haya unaenda hapo mpaka kuna kumbe unapelekea mafundi. Kumbe hadi wale mafundi tu wanakusikitikia. Wewe unajishughulisha kumbe mzako wewe mkeo yupo nyumbani, hadi mkeo pale nyana anapajua vizuri anakujaga. Wewe tena wewe unahangaika na kwambia unarudi, mafundi kuna kitu nakitaka hamna. Hayo mudi zako umekaa. Kukaa siku mbili tatu kakaa, oh hapa penzi nipo mbali. Mafundi kule kuna kitu anakitaka, wewe tena unahangaika nakwambia nyumba ikiisha upewe hata chumba kimoja. Wewe unabaki tu kuhangaika bure tu.
Tena nyumba kisha upewi hata chumba kimoja. Tena zidi zidi ukimpigia simu hapatikani, na siku ukienda pale kwenye ile nyumba unakuta mtu ndo kashahamia na familia yake na mkewe, basi unabaki unachoka ho. Ukiangalia ile nyumba hivyo, ile nyumba ilivyokuwa inajengwa, umejishughulisha, umehangaika, kama vitu umepeleka, kama suma fundi alikuwa anataka sijui nondo, sijui kitu fulani kitu fulani, wewe umeenda siku nyingine hadi kusimamia, ndo kusimamia, unaacha kazi zako nyumbani kuzifanya, unaenda kule kusimamia nyumba ya mwenzako, unasimamia kila kitu. Unasimamia kila kitu, nyumba imeisha, mwisho wa siku ile baba hanapoendea, anapokimbilia. Ukimpigia pokelee simu, inaitwa kupiga simu ya mtu mwingine, anakwambia sijui nitakupigia, hiyo ndio imetoka. Yaani ndio imeisha hiyo, hakupigii tena. Ukienda ndo unakuta zako ndio kashahamia na familia yake. Ndio unabaki kuchoka. Jamani, vijimambo vipo, ni wa baba wenye vimambo kama hivi acheni, sio vizuri, sio tabia nzuri wa baba wenyewe vimambo kama hivi, acheni. Mtu kama umempenda haina lazima mpaka ukamhangaishe, si nitakupeleka site, si nitafanya. Mtu anaacha kazi zake anaenda site, una mara osu unamwagiza mara peleka kitu gani mpenzi site. Baada hata anajimaliza, ajua nyumba ikiisha si nimeahidiwa nyumba nitapewa mimi, anajihangaisha kumbe au hauna hata mpango kumpa hata nani, hata chumba. Jamani, wa baba wenye tabia kama hizi acheni, sio tabia nzuri hivi mambo kama hivi, acheni. Wewe kama umempenda mtu mpende, sio uanze kumuongopea, twende nikupeleke site, ukaangalie kuna nyumba yangu, kuna kiwanja changu sijui Msongola, sio kiwanja changu wapi. Jamani, wa baba wenye vijimambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri. Alafu mwisho wa siku yule mdada watu anahangaika, akishatoka pale wewe unahamia wewe na familia yako. Kama vile vitu unaweza basi ndio mshughulishe hivyo mkeo. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka kesho panapo majaliwa. Kwa elimu.